Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada barta YouTube-ka. Hadaad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hadaadan ku cusubeen, waxaa like noo saar. Like waxa weeye muuqaalka meel dheer u gaarsiinaya, dhiirgelin ayay noo tahay. Markaan labaad waa markaan labaad aan soo booqanay BBS Mall, wuxuuna ku yaalaa agagaarka 12 Street. Aniga midkaan wiilkaan saaxiibkaan nahay mar labaad soo booqanay. Marka markaan waa ku jirnaa, gudahaan ku jirnaa BBS Mall, moolka weyn. Markaan markii aan ka dhamaanay aan sii laabanayno, banaanka usii soconaa. Marka waardiyaha BBS Mall dhexdiisa aa ila hadlay. Markaasaan ku yiri banaanka ayaan ku duubaynaa, banaanka usii soconaa. Marka banaanka u soconaa hadda BBS Mall gudihiisa meesha aan ku jirno. Hadalkaan la hadlayana waardiyaha ayuu ahaa. Markaasaan usoo fiirinay anigoo qofkaan socdo BBS Mall dhexdiisa waaye. Markana markii banaankaan imaanay, marka wiilka soo socda waa banaanka weeyaan, BBS Mall banaankiisa. Waxaa ku xig dood u dhexeysa muslimiinta iyo gaalada. Marka doodan ay la dhegeysto insha Allah.
Daudi inasemekana kulingana na Torati alipewa kitabu tofauti ambayo ni Zaburi
Ndio ambayo ni Zaburi, na kwa mujibu wa Biblia Torati ya Musa mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Yesu akasema msidhani mimi nitawahukumu kwa Mungu, atakayewahukumu ni nani?
Ni Musa.
Ni Musa. Kwa hivyo kinachokwenda kuhukumu watu mbele ya Mwenyezi Mungu ni Torati, kwa sababu ndio ina sheria. Kinachokwenda kuhukumu watu zama hizi na kesho kwa Mungu, na hata Yesu akirudi atahukumu watu kupitia kitabu gani?
Torati.
Qurani. Anatumia Qurani kuhukumu.
Nimepotea kidogo tafadhali.
Yesu akirudi zama hizi,
Nimesutukia nimesema kitu na pengine ulikuwa, hebu unganisha vizuri.
Nasema sasa hivi Yesu akirudi akuja duniani sasa hivi atatumia Qurani kuhukumu, kwa sababu Qurani sasa hivi ndio inahukumu na ilikuja kusadikisha Taurati, na yeye alipokuja pia alisema Taurati ndio inahukumu, kisha ikaja Qurani.
Yes.
Akija sasa hivi atatumia Qurani kuhukumu. Sasa swali lako ndio nikasema katika 29:46 Suratul Ankabuti, maana yake kitabu kinachokusudiwa ni Torati. Watu wajadiliane kwa uzuri, isipokuwa wale wamedhulumu. Na sisi tunaamini yaliyoteremshwa katika arkanul iman au katika nguzo za Waislamu za imani ni ngapi?
Ni sita.
Ni sita. Ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu, ya pili ni kuamini malaika, ya tatu ni kuamini vitabu, ya nne ni kuamini mitume wote bila kuwabagua, ya tano ni kuamini kuna siku sisi tutakufa kisha tusimamishwe kwa nani?
Ndio. Ndio. Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Na ya sita ni kuamini jambo lolote halikusi kadara ya Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo linalokusibu wewe, lema ni la kheri ama ni la shari, isipokuwa limefanya nini?
Mungu amekubali.
Mungu amekubali, ashaliandika tayari. Nothing comes by accident. Sisi tunasemanga accident ni maneno yetu ya kibinadamu, lakini hakuna hata tawi moja kwenye mti linaanguka pap, isipokuwa liko katika ilmu ya Mwenyezi Mungu na lishaandikwa. Litakuwa, litaiva, litazaa matunda, yataiva, yatakuliwa na nyani, yatakuliwa na wanadamu, na kuna yale hakuna nothing min dharat, kitu kidogo hakuna kinachofanyika katika mbingu wala katika dunia isipokuwa kiko katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa sijui kama unaweza niruhusu swali la mwisho alafu nipishe pia na wengine.
Asante, uliza.
Katika kitabu hiki ambacho tumesomewa, kama hii ya mwisho imesoma Mathayo 5:20 ambayo ilikuwa inasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi, hamwezi mkarithi ufalme wa mbinguni.
Ya waandishi, Mafarisayo na waandishi, hamtaona. Ndio.
Kitabu hiki cha Mathayo na wengine kwenda mpaka huko kwa Revelation mwisho, ni tunastahili kuvisoma kama vitabu ambayo vimefufiwa ama tunastahili Matthew, Luke, John, Acts mpaka huko kwa Revelation.
Gani?
Tunastahili kuregard kama the revelation from God ama tuachane nayo kama hadithi za watu?
Ngoja, unajua ndugu yangu, kitu hili ukichukua kuwa authentic, watu wanaweza kusema maneno mengine yakawa ni ukweli, mengine yakawa ni urongo. Mfano, kuna mtu mmoja alikuwa rais wa Amerika anaitwa Ronald Reagan. Sijui kama uliwahi kumsikia.
Ndio.
Kuna maneno alisema Wakristo wakasema ni Biblia ambayo haiko. Mimi nakupa challenge. Ronald alisema Mungu anasaidia yule anajisaidia. God helps who help himself. Mungu anasaidia yule.
Anajisaidia.
Wakristo wakasema ni Biblia. Ukiwauliza ni aya gani? Hakuna. Lakini haya maneno ni rais wa Amerika alitemka, anaitwa Ronald Reagan. Kwa hivyo akasema ni kweli, wewe huwezi. Sisi Waislamu kwa akida yetu sahihi tunaamini anayetupa riziki ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini wewe unaweza kukaa hapo riziki ikaanguka kutoka mbinguni, au kidogo utatembea tembea ushikeshike uende ndo upate.
Ni lazima utoke kiasi.
Very good. Kwa hivyo ukijisaidia ndo Mungu anapata sababu ya kukupatia nini?
Riski.
Kama tungesema Mungu anateremsha riziki kama mana na salwa, kuna mtu angefanya kazi?
Hakuna.
Kwanza sisi Jerere, wallahi watu tungetembelea vichwa vya watu juu. And riziki inatoka mbinguni. Hakuna hata mwingine angeheshimu mwingine. Si ni kweli?
Ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu amefanya sababu, aidha uandikwe na serikali, uandikwe na mfanyabiashara, au ufanye biashara, au uandikwe na serikali za ugatuzi. Yaani Mwenyezi Mungu amejalia. Lakini kama angesema tu riziki iwe inateremka, kama watu wa Mombasa wanangoja minazi ianguke badala ya kuifuata, hatari sana ndugu yangu. Si umenielewa?
Nimekuelewa.
Ndio hivyo. Kwa hivyo maneno haya ambayo unasema Matthew na nini, ndani yake hatuyapingi moja kwa moja, lakini ndani yake kuna maneno waandishi walinukuu kwa Yesu, wakanukuu kwa wanafunzi, ingawa hawajulikani ni kina nani waliandika. Si eti ni kitabu direct au Matthew, Mark, Yesu hakusema Matthew andika, lakini sikiza vile Luka anasema, Marko 1:14.
Marko
14, 1:14.
1:14.
Nimalizie hapo.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya, akaihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Ehe. Ndio. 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 Ehe. Ndio. Na kuiamini. Mpe rafiki yangu Yakobo. Mariko hapo ni maneno moja kwa moja kutoka kwa nani?
Kutoka kitabu cha Marko.
Ana nani mzungumzaji hapa?
Yesu.
Yesu. Rudia tena usikie point yangu.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya,
Ndio. Yesu akaenda Galilaya
akaihubiri habari njema ya Mungu
akaihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni mpe.
akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Yesu anaambia watu watubu na kuiamini nini?
Injili.
Kwa hivyo Yesu alifundisha nini?
Injili.
Injili ya Yesu iko wapi? Tubuni na kuiamini Injili. Injili ya nani?
Hapo nyuma mwalimu, hapo nyuma inasema kwamba alikuwa anahubiri habari njema.
Ndio hiyo injili, hiyo ndio habari njema. Inasema akaenda akihubiri habari njema akisema ufalme umefanyaje?
Umekaribia.
Na ufalme umekaribia, watu watubu na kuiamini nini?
Kuiamini Injili.
Kitu kinachoaminiwa kiko ama hakiko?
Kiko
Kwa hivyo Yesu anaambia watu wakati wake waiamini nini?
Injili.
Kwa hivyo injili ilikuwa ya nani?
Ni ile alikuwa anahubiri kutoka kwa kinywa chake.
Nani? Nani alikuwa anahubiri?
Yesu mwenyewe.
Sasa ndo nakuuliza. Alafu hapo kwenye Biblia kuna injili kama nani?
Kama alivyoandika Mathayo, Luka, Yohana, na Marko.
Nani mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine? Sasa kama alivyoandika Yesu ama alivyohubiri Yesu iko wapi? Yakobo, sijui umeniona kule, mimi naona.
Ndio. Nimekuona.
Umeniona?
Nimekuona.
Sawa sawa, naona umeona. Sasa utakuta ile injili aliyohubiri Yesu hakuna, lakini tunayopata ni reported speech ya watu walifanya baada ya Yesu kwenda wapi?
Kwenda mbinguni.
Na yeye mwenyewe anaambia tubuni na kuiamini injili. His presence alikuwa anahubiri injili na injili ilikuwepo. Lakini sasa hivi hakuna injili ya Yesu. Iko kama Mariko, iko kama Luka. Mfano, tukiuliza Mariko ni nani? Katika wanafunzi wa Yesu Mariko yuko?
Marko Lakini najua wanafunzi walikuwa 12.
Hakuna. Ndio. Luka katika wanafunzi wa Yesu hakukuwa, sio? Lakini tunaona tunasoma injili ya Yesu.
Ndio.
Nani ametuandikia nani?
Ameandika Marko, ameandika Yohana, Luka, Mathayo,
Ameandika Yohana, Luka, Mathayo. Umeona? Na huyu Mathayo utakuta pia sio eti Mathayo mwanafunzi wa Yesu, ni Mathayo mtu aliyepewa kazi kuandika. Alafu tena unakuta Mathayo, mfano tuseme hata hao ni wanafunzi wa Yesu. Wewe unaitwa Yakobo nani?
Chemeitoi.
Chemeitoi. Chemeitoi.
Yes.
Tukiuliza sasa hivi DCI Mohamed Amin asimame aseme tunamtafuta Yakobo kufa kupona, Yakobo anapatikana?
Hawezi.
Hawezi patikana, kwa sababu ukisema Yakobo sio wewe peke yako, si ni kweli? Yakobo ni wengi, si ni kweli ama nimekosea?
Ni sawa.
Kuna ule Jacob, Jacob Juma, kuna Jacob nani, watu wako wengi. Lakini wakisema Jacob Chimei ama Jacob Juma, tunajua mtu wa kufuata, si ni kweli?
Ndio.
Sasa huyu Mathayo, Mathayo nani?
Jina ni moja.
Marko, Marko nani?
Marko ni Marko.
Nani Marko huyo?
Ni Marko.
Alikuwa mfanyabiashara, alikuwa ni mwenda wazimu, alikuwa ni nani? Luka, Luka nani? Sijui kama kuna kitu nanielewa.
Na kupata.
Sasa hii imekosa na huwezi kutrace na kupatia. Tafuta katika vitabu zote, huwezi kuta huyu Mariko ni nani, wala Luka ni nani, wala Mathayo ni nani, wala Yohana ni nani. Kwa sababu hata kama angekuwa mwanafunzi wa Yesu ingesemekana Yohana wa Zebedayo, si ni kweli? Kwa sababu Yohana alikuwa ndugu wawili na wote walimfuata nani?
Ndio. Yesu.
Yesu. Na mtu ili ajulikane, anajulikana. Hata unaona Yesu haitwi tu Yesu, anaitwa Yesu Kristo, Yesu mwana wa Adamu, Yesu Mnazareti, ili julikane, kwa sababu hata kwa Biblia Yesu sio ngapi?
Si mmoja.
Si mmoja.
Ndio.
Kuna Yusto Yesu, kuna Yusto ambaye ni mchawi, anaitwa Bari Yesu Yusto, anaitwaje yule mchawi? Yeah.
Yesu.
Bari Yesu, kuna Yesu Yusto, kuna Yesu mwana wa Mariamu na kuna Yesu wengine. Kwa hivyo ili tumtambue ni Yesu gani tunayemzungumzia, utasikia Yesu mwana wa Mariamu. Si ni kweli? Biblia inasema hivi kulingana na Marko 6:3, Yesu Mnazareti, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Adamu.
Ndio.
Si ni kweli? Lazima mtu akuwa identified kwa majina mangapi ili tujulikane ni Yesu gani tunayemzungumzia.
Mawili.
Lakini ukisema Yesu anaweza kuwa ni ule mchawi, mtu mkorofi, jambazi.
Mwalimu, swali la mwisho hapa nimeelewa hapo, niko tu kwa Injili.
Lakini kwenye hizo Injili umenielewa? Yes, sawa.
Niko hapo kwa Injili ambayo inasema kwamba Yesu alikuwa anaambia watu waamini Injili.
Ndio, manake ni kitu alikuwa nayo.
Sasa hii content ya Injili ni gani? Juu ni kitu cha maana, ikiwa tutaiamini tutaingia katika ufalme wake.
Ndio.
Sasa hii Injili iko wapi? Kama tungepata ingekuwa kitu cha faida.
Sasa ndugu yangu, hiyo mimi naomba kitu hii.
Kitu kimoja.
Mimi na wewe tufe tukamuulize Mungu, maana siwezi kukujibu. Mimi na wewe tufe tu twende kwa Mungu tumuulize Injili iko wapi, ndio Mungu atatupatia jawabu, kwa sababu hata sisi tumejaribu kutafuta mpaka naona nywele imeanza kuwa nyeupe, si unaona imeanza kutoka, bado natafuta. Sasa siwezi kukujibu unless mimi na wewe tuombe tufe tukutane kwa Mungu tumuulize.
Nafikiri leo maswali yameisha. Nilikuwa yameisha.
Yameisha.
Asante sana.
Waislamu takbiri. Lakini si unaona hakuna ugomvi. Hebu mpe huyu jamaa wangu wa baskeli, anakujanga mwisho mwisho, sijawahi kuelewa ni nini.
Naam ustadhi.
Habari yako?
Nzuri sana ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Peter mimi.
Peter.
Bwana.
Peter, unajua kwa Qurani anaitwa sumun bukmun umyun.
La Yesu, sasa unaenda uka nini?
Ndio si unajua tu.
Swali langu ama
Lete, maana unaonanga unakuja late leo, nataka nikupe nafasi.
ulikuwa unanisalamia ama ni swali?
Sawa, nilikuwa nakusalimia.
So nisiulize, wewe nani?
Uliza swali, uliza swali. Nimetaka tu, nimekutamani kwa sababu kila siku naonanga unakuja late, mara muhadhara umeisha. Leo acha nikupe chance.
Ndio ustadhi. Ndio. Hebu Qur'ani 2:97, mimi swali langu liko hapo.
97. 2:97. Na nani anafanyia ushinde Jibril?
Sema anayemfanyia ushinde Jibrili
Eh. Hana kosa?
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad asiwapelekee Mayahudi, ni bure, hana kosa Jibrili.
Ehe. Ndio.
Hebu umesoma hapo sio?
Ndio.
Chukua baruani pia tuone.
Chukua baruani.
Kwa baruani msomee. Kuna mtu anataka kusilimu? Takbir. Nani huyo? Nani anataka kusilimu? Ingia, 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 ingia. Kaa hapo hapo hapo. Hebu mpeni kiti pale pale. Allahu Akbar. Changamka ya Abdirizak hapo ndo nakupendea. Mike nashuka nakupa na wewe ulame. Asante sana. Hebu kaa hapo. Nakuja, nakuja baruani fungua. Mpe mic huyo. Funguanga baruani tukimsikia huyo. Mzee wangu habari.
Nzuri.
Naitwa nani?
Kelvin Mutinda.
Kelvin Mutinda. We Mugamba?
Eh.
Umetengale kwa bama?
Makueni.
Makueni, Makueni wawote kana Makindu.
Yendo.
Makindu. Awe mondo wa Mombasa. Na nyende Mugamba nyumete Kitui, Kitui kwa Central kwa Kingilu. De Mugamba kibini. Sasa unasemaje Mutinda?
Nilikuwa nataka kusilimu.
Waislamu takbir. Mutinda, kwa sababu gani unataka kusilimu?
Mimi nimeona ni kama ndio njia ya ukweli.
Ndio kama njia ya ukweli. Sio eti umeambiwa usilimu upewe kazi.
Hapana.
Ama umeambiwa umesilimu umeona msichana mzuri ukaona nikisilimu nitamuoa.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hakuna, umesikiza tu kaamua.
Ah. Eh.
Na sisi tunasema Mungu ni shahidi kwa hiyo maneno unayosema. Unasemaje?
Kweli.
Ni kweli. Waislamu takbir. Mutinda, shika na mkono wa kushoto mic alafu ninyoshee hii kidole. Hivyo, rudia maneno nitakayosema. Sema ashhadu
Ashhadu
alla ilaha illa Allah wa ashhadu
alla ilaha illa Allah wa ashhadu
anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Nimekubali kwa moyo na nimesema kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nimekubali kwa moyo na nimesema kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nimesema kwa moyo au nimekubali kwa moyo, nimesema kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimesema kwa moyo, nimekubali kwa moyo, nimesema kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Maneno hayo mawili ushakuwa Muislamu. Takbir. Sijaona hata mtu akileta istighfar. Mutinda, na sisi vile vile tunaamini Yesu mwana wa Mariamu ni mja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tunaamini Musa mwana wa Imrani ni mja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tunaamini Ibrahimu ambaye rafiki wa Mungu ni mja. Yani hawa wanadamu unayoona wamekuja na ujumbe wote ni waja. Waja maana yake ni slaves. Waja kwa Kiswahili tunasemaje? Osama nisaidie. Watumwa. Very good. Kwa Kisomali tunasema adon. Waja wote unavyotuona hao mitume na sisi wote ni waja, ni watumishi, ni watumwa, ni slaves. Wa nani? Wa nani?
Wa Mungu,
Wa Mungu. Kwa hivyo Mungu ametuleta ili tumtumikie yeye Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Umeona? Kwa hivyo hii ndio concept ya Kiislamu. Lakini wengine wakabadilika wakasema Mungu ni tatu, Mungu ni mbili, Mungu ni nne, Mungu ni sita. Hii yote ni upotofu, ni dhalala. Sikiza Qur'ani alafu nikupe jina. 236 Qur'an. Hiyo ndio akida ya Waislamu. Akida maana yake imani sahihi ya Waislamu ni kuamini hivyo. Mwalimu wangu changamka, chukua maiki. Alafu tumuongezee Mutinda jina mzuri. Umesema Martin, eh? Kelvin. Tunaongeza jina tamu sana kama Salim Kelvin Mutinda, Hassan Kelvin Mutinda, Muhammad Kelvin Mutinda, Omar Kelvin Mutinda, Jafar Kelvin Mutinda, Isa Kelvin.
Alafu takidi
Unaona vile ina flow, eh? Unasikia vile raha, eh? Twende mwalimu, 236.
136. Semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manasara,
Semeni nyinyi Waislamu, waambieni Wayahudi na Wakristo.
tumemwamini Mwenyezi Mungu
Unaona, Mungu anasema semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Wakristo, kwanza sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu.
na yale yaliyoteremshiwa.
Subiri, Wayahudi na Wakristo hawamwamini Mwenyezi Mungu, wanamshirikisha. Wanasema Mungu ni watatu, Mungu ni wawili, Mungu sijui nini. Lakini sio Waislamu tunaambia tuwaambie Wayahudi na Wakristo, sisi Waislamu kwanza uwapiga maliza, tunamwamini nani?
Ngapi? Mmoja tu. Basi huwezi kututoa hapo, na hatubadiliki leo, juzi na wala kesho, hatubadiliki. Mungu ni mmoja tu. Twende mwalimu, na yale tuliyoteremshiwa.
Na yale yaliyoteremshiwa kwa Ibrahimu
Kwanza tunaamini yale yaliyoteremshwa kwetu ambayo ni hii Qur'ani, na yale yaliyoteremshwa kwa baba yetu Ibrahimu. Sufi za Ibrahimu alikuwa na vitabu au zinaitwa sufi au nyaraka. Ehe.
na Ismaili
Na Ismaili mwanawe Ibrahimu, na Ishaka mwanawe Ibrahimu, na Yakobo mjukuu wake Ibrahimu, na kizazi cha Yakobo ambaye ni vijukuu wa Ibrahimu, na aliyopewa Musa ambaye ni Torati, sisi Waislamu tunaamini, na Yesu mwana wa Mariamu, sisi Waislamu tunaamini.
na Isaka na Yaqub na kizazi cha Yaqub na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine
Ndio,
kutoka kwa Mola wao.
hatutofautishi
Baina yote katika hao tunamwamini na sisi tumenyenyekea kwake.
wote wala yani tumekuwa Waislamu kwa Mwenyezi Mungu. Haya, mpe mic nimalizane na yeye. Mutinda, nataka nikupe jina, lakini nina swali.
Moja.
Mtu ambaye ana macho moja na mtu ana macho mawili, nani anaweza kuwa dereva mzuri?
Mwenye ako na macho mawili.
Sasa sisi Waislamu tuna macho ngapi?
Mbili.
Yesu ni wetu, Mtume Muhammad ni wetu. Wengine wana jicho moja, wanaweza shindana na sisi?
Hakuna.
Waambie bye bye.
Bye bye.
Tafuta jina mzuri. Waislamu takbir. Tafuta jina mzuri lile unapenda. Leo ulisema nikienda kuslimu, mimi naanguka nayo. Naanguka nayo.
Ali.
Lakini jamani, msinichukulie Zakayo jamani, sio hiyo anguka nayo, hii ni yetu mimi na Mutinda, msiniweke huko.
Ali.
Ali, Waislamu takbir. Umechagua jina rafiki yangu, nataka utafute mtu akuletee kitabu. Nani anaweza kuniletea kitabu cha historia ya Saidina Ali radhiallahu anhu? Tena anaitwa karamallahu Karamallahu. Waislamu pia hiyo hatujui. Sawa tu, Mungu asaidie. Sasa Ali Kevin Mutinda, sawa? Unabaki mpaka ukifika kwa Mungu utakuta listi yako Ali Kevin Mutinda, unaitikia hapa, niko hapa, au sio? Alafu kitabu chako kinaangaliwa mambo mazuri tu, yale mengine yote huko nyuma hakuna. Tunaanza saa hii fresh one, kitabu iko empty. Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Very good. Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Waislamu mbona hii sisikii kama Waislamu takbiri. Allahu akbar. Ndio namuomba Mwenyezi Mungu kwa utukufu, sisi hatumjui, mimi binafsi simjui. Amekuja na kilichosema na kimeandikwa na malaika. Hii ndio nimeona, ndio njia sawa sawa. Ama hajasema hivi? Mwenyezi Mungu ampe ithibati katika hii dini. Mwenyezi Mungu amfungulie. Mwenyezi Mungu amsharifishe, ampe ilmu ambayo itamnufaisha ili aweze kukaa ngangari katika hii dini. Ukisema ile nyingine usemaje leo nimetoa ingine ngangari. Ile nyingine ilikuwa na marehemu Mbwana, ulitafutia hapa Kiswahili ukasema imekukumbusha mpaka ukaomba dua. Dukuduku. Na mimi nimeongeza ingine ngangari. Haya, kwa hivyo njoo ukueni VIP, njoo na hiyo kiti yako, wape wale mic. Alafu Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Waislamu, na mimi nataka kufanya dua kidogo hapa. Nisome Ayatul Kursi moja. Nisome Lau Anzalna mpaka mwisho. Nisome Alam Nashrah moja. Nisome Suratul Ikhlas tatu. Tutawasil kwa hiyo Suratul Ikhlas. Waislamu angalau tupate nguvu kidogo, nguvu ya kuweza kusukuma mambo fulani hapa. Kama jana niliwaambia, mliona tuna wageni hapa na kuna mambo fulani bila kuyataja. Unajua nyinyi mnapenda tuseme aibu. Juzi nilikuja hapa nikasimama nikasema, Waislamu leo sisemi nataka pesa ya dawa, nipateni mchango. Kuna ndugu yetu amekuwa mgonjwa hapa, Ustadh Musa. Hakuna mtu anafikiria. Na juzi tumefanya hapa tukapata 5,000, tukamtumia 2,000, 3,000, tukaingia supermarket tukanunua chakula tukampelekea. Hiyo ndo kazi tunaifanya. Na sio vizuri kuwataja aibu za watu au kuwataja watu. Nawapatia hii kwa sababu muweze kutanabai. Wewe uliambiwa toa, lakini walai hujui ameomba dua gani na hali yake ni mgonjwa, ameomba dua. Wewe utaona mambo mengine unafanikiwa, kwa sababu lao ningekwambia ungekuwa unatoa kwa ajili yake, lakini ulitoa kwa ajili ya Mungu. Yule ambaye alitoa amefanikiwa, na wallahi aliomba dua akalia na machozi juu yake. Tusemeni la ilaha. Na huyu ni mtu ambaye Allah amemtia mtihani na yuko karibu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu saa zote anazileta zile tasbihi. Kwa hivyo Waislamu leo msiniangushe tu, kwanza nipate Waislamu 10.
Wanipe tu kun shilingi liajilillah, wallahi utajua kazi yake kesho. Kesho gani? Ukiyafunga macho yako ndio utajua. Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Hiyo ghadi unasikia shekhe, yauma la yanfa'u malun wala banun, isipokuwa zile amali umefanya, amala salih, wallahi hizi ndio zitasaidia. Nani Muislamu bila kuzunguka tu? Wa kwanza nipe kun shilingi, wa pili, wa tatu, wale wamebaki tutajaza hizo 5,000. Nataka Waislamu 10 kun shilingi, alafu mniongezee 5,000. Nani atakuwa wa kwanza? Barakallahu fikum. Allah akufanyie katika wale kabisa al-awwalina, wale ambaye ni muhajirina, watu walisilimu bila kupiga chenga hivyo. Waliposikia mtume amepewa utume, wakaenda wakamwambia tufenyeje? Akamwambia kul la ilaha illa Allah wa annaka Muhammad rasulullah. Hapo hapo on the spot. Wallahi hao watu hawezi lingana nao, hata ukataka, hata ukaishi miaka 1000 huwezi shindana na wao na huwezi kuwafikia. La ilaha. Nani atanipa kun shilingi? Barakallahu fikum. Wa kwanza nani atanipa kun shilingi? Nipe Muislamu kun shilingi li ajli llah. Isizungumze mambo mengi. Nani atanipa kun shilingi? Barakallahu fik. Nani wa kwanza? Wallahi nimekuona ndugu yangu, na kama una uwezo wa kutoa hiyo 10,000 yote toa tu Muislamu, badala ya kushinda turudi kwa maswali. Ndugu yangu ametoa, rafiki yangu, ndugu yangu, Allah akufanye uwe ni kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani wa pili? Na tumsomee Fatiha moja, Allah amfungulie mambo yake, na hii sadaka yake iwe ni hijabu, iwe ni kinga, iwe ni kheri, iwe ndio sababu fimbo ya kuondolea matatizo na mitihani. Tusemeni amin, tusemeni amin. Tusomeni Fatiha kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Waislamu, unaposoma dua tukisema tumsomee, usituambie ni bid'a. Kuna watu wengine husema ni bid'a, sio kweli. Kuna maswahaba walisafiri mahali wakakuta mtu ameumwa na nge, wamefanya kila iliyoshindikana, haiwezekani. Wakaambia, lakini tumeona kuna watu hapa huenda wana msaada, wakaitwa wakasoma Suratul Fatiha, jamaa akapona na wakapewa zawadi. Walipofika huko kwa Mtume wakaeleza kisa, Mtume akasema kwanza nipeni share yangu. La ilaha. Nani aliwaambia kuwa Fatiha ukisomea mtu anapona? Mtu ameungwa na nge, nyoka, sumu, anasomewa Fatiha 7, kwa sababu Fatiha ni miftahul khairi, ni dua, na hakuna dua Mwenyezi Mungu aliteremsha katika kitabu chochote unachokijua cha Mwenyezi Mungu wala kwa nabii yeyote inayeshinda Suratul Fatiha aliyopewa Nabii Muhammad, kwa sababu ameitwa ni khairu khalqillah, ameitwa raisul anbiya wal mursalin. Amefanya kupewa Suratul Fatiha kama dua, kama zawadi, na umma wake ukaambiwa kuntum khaira umma. Nani wa pili Muislamu? Bila kwenda mambo mengi, nataka nirudi kwa maswali. Nani wa pili, wa tatu, wa nne? Inua mkono. Barakallahu fik. Osman, naona unatuma ngapi? Osman, naona nitie namba mara moja. Eh? Mmekataa? Refresh, refresh. Aya, Allahu akbar. Nani huyo sijamuona wallahi. Mungu ndio amekuona na anakujua. Waislamu, mimi sitashuka hapa, nataka kusoma suratul Ayatul Kursi moja, lau anzalna mpaka mwisho, alam nashraha na Ikhlasi tatu, kisha tumuelekee Mwenyezi Mungu kwa dua moja tu ambayo imejumlisha kila kitu tunachokitaka. La ilaha. Nani wanne? Na Waislamu watatu na Muislamu watatu. Mtu mmoja anipe 500 na Waislamu watatu. Nani atanipa 500? Watatu na 500 juu yake. Nani atanipa shanboko? Shanboko nani atanipa? Waislamu tusifanye hivi jamani, hizi ni kheri. Allahu akbar. Eh? Kuna mtu ametuma ngapi? Kumi shilingi. Allahu akbar. Na shilingi 4,500. Nani atanijazia kwanza nijaze 1,500? Naomba Waislamu wanne wanipe inshallah, alafu nisome hiyo dua kabla sijakwenda mahali, tusome hiyo. Qur'ani yenyewe ni baraka. Watu wanazidharau aya za Qur'ani, wanaona hapa kama ni mchezo, maybe ni kila siku. Mmeingia? Barakallahu fikum. Nani Muislamu atanipa 10 shilingi? Muislamu nipe 10 shilingi. Waislamu wanne na Muislamu mmoja 500. Waislamu tusichukue muda ramani, tusome hizi aya. Qur'ani ni baraka, wallahi utabarikiwa. Kuna mambo mengine utakuja kuta ulikuwa na ugonjwa siku ya Kiyama, lakini ulitoa sadaka, tukasoma dua, wewe ukapona bila kujua, hujaenda hospitali na hayo maradhi ya kuyakadhiri, unakwenda kuambiwa ni ile sadaka ulitoa pale kwa mhadhara, ikasomwa Ayatul Kursi, ikasomwa lau anzalna, ikasomwa alam nashra, ikasoma kul huwallahu ahad tatu, akaswaliwa Mtume Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina mara tatu, kisha tukafanya dua. Nani atanipa kun shilingi? Kun shilingi nani atanipa? Kun shilingi. Waislamu tuchangamkeni, tuchangamkeni kun shilingi.
Barakallahu fi. Kul shilingi, kul shilingi nipeni Waislamu. Harakati zake zito. Nipe Muislamu. Haya, Muislamu mmoja anijazie 500 kwanza nikuoneshe. Nani atanipa 500? Barakallahu fik. Allah akufanyie kheri, akufungulie, usiwahi kupata matatizo wala dhara hapa duniani isipokuwa mitihani kidogo, hata yatia khali yaqin. Tusemeni amin. Tusemeni amin. Tusemeni amin. Sheikh amenipa 200. Nani atanipa 500? Wallahi iwe ni kwako. Na Mwenyezi Mungu awe shahidi haya maneno ninayosema. Nani atanipa shanbokol? Shanbokol moja. Kwa sababu nina 500. Nani atanipa shanbokol? Tunaendanga vizuri lakini tukifika hapo kama tunasumbuana. Nani atanipa 500? Nani atanipa 500? Inua mkono tu 500 shekhe. Sio hata kazi kubwa, nipe tu 500. Nimekuomba kwa ajili ya Allah basi nipe 500. Haya, naomba kila Muislamu aliyesimama hapa tutafanya hesabu. Nitakuja hiyo 500. Nipe 100 au 200. Ile ambayo unayo. Una uwezo wa 200 nipe. Una uwezo wa 100, inua tu mkono. Barakallahu fik wa jazakumullahu khair. Au jazakumullahu khair. Barakallahu fik wa jazakallahu khair. Kila mmoja anayefanya nipe 100, nipe 200, 100 au 200. Barakallahu fik. Twendeni, twendeni. Na wale wa simu 0722 nimerudisha, hata wakija kuniribia simu sasa hivi sina simu ya kuibiwa, nina kabambe. Haya, nipeni Waislamu 0722 77 56 83 0722 77 56 83. Allahu akbar. Nimepata ndugu yangu, nimeshaomba dua hiyo, Mwenyezi Mungu akubalie na iwe ni kabul. Tusemeni amin, tusemeni amin. Kwa hiyo 500 0722 77 56 83. Na wale mko kwa mitandao mnaona na inakuja live. Jamani, tuko hapa na mchango wa dawa na hatuoni aibu, kwa sababu Mungu pia haoni aibu. Akieleza mambo ya dini anaeleza waziwazi. Kwa hivyo ukipata uko kwa mtandao uko Kenya, hiyo ni M-Pesa. Kama uko pia Ulaya, London, kuna kitu inaitwa remittance. Ulaya, Amerika wana kitu inaitwa Sendwave. We tuma tu. Kiwa unatusikia na unajua kazi, wale mmetoka hapa mnaifahamu, mkiwa mmeona. For those who are watching us live on either Facebook or whatever, you can send us. We have a contribution for Dawa. If you are in Kenya or East Africa or Africa, you can send through mobile phone 07 or +25 722 77 5683. And those who are in London or UK, there is something called remittance. You can send, or those who are in America, they can send through Sendwave. Inshallah, Allah will bless you. That is a sadaqah that you have done, but the reward is great because you are far and you can do this by the power and the will of Allah subhanahu wa ta'ala. Jazakumullahu khair. Waislamu nipeni 100 au 200. Sijaona mtu amenipa.